Kauli ambazo ni sumu kwenye mahusiano. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ndo mara yako ya kwanza na kutufollow pia. Mara nyingi tunapokuwa kwenye mahusiano yetu basi tunapaswa kuwa makini sana na kauli ambazo tunazitoa kwa wenza wetu, kwani zina uwezo mkubwa sana wa kuvunja mahusiano hayo. Kauli hizo mara nyingi huwa zinaanza kwenye matamshi yetu ambayo tunasema na wakati mwingine mpaka kwenye yale tunayochati na wenza wetu. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu yupo katika mahusiano, kwa kuwa mpenzi wake anamuudhi basi anadiriki kumwambia mpenzi wake, wewe huna akili kabisa, mambo yako kama mtoto mdogo, kwanza nipo na wewe basi tu. Au anamtukana matusi makubwa ambayo siwezi kuyaandika hapa, au wakati mwingine kumfananisha na wanyama kama mbwa, paka na wanyama wengineo. Matamshi kama haya kwa yule ambaye anayatamka huwa anaona yupo sahihi, ila unapokuja kwa upande wa mtukwanaji ni kitu ambacho huwa kinapokelewa katika mtazamo ambao sio chanya na wakati mwingi humuathiri kisaikolojia mtukwanaji huyo. Muda mwingine mtukwanaji huyo anawaza mengi kwamba hivi mimi kweli ndivyo nilivyo, hivi thamani yangu kwa mtu huyu ipo wapi? Mwisho wa siku mtukwanaji huyo anajenga visirani visivyokuwa na maana ambavyo hupelekea mwisho wa siku kuvunjika kwa mahusiano hayo. Binafsi naelewa kuwa chanzo cha matusi ya namna hiyo hutokana na hasira kutoka kwa mtu aliyeudhiwa na mpenzi wake. Hata hivyo, haijalishi umeumia kiasi gani baada ya kuudhiwa na mwenza wako, nadhani litakuwa ni jambo la busara sana kutafuta namna sahihi ya kuongea na aliyekuudhi na si kumtukana na kumwambia maneno yasiyofaa, kwani yanaathiri sana katika mahusiano yenu. Hivyo niweke nukta kwa kusema, ukitaka kujenga mahusiano yako ya kimapenzi yaliyo bora zaidi, basi jitahidi sana kila wakati kumtakia mwenza wako yale yatakayomjenga na sio yatakayosababisha kuvunjika kwa mahusiano yenu. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ndio mara yako ya kwanza. Badilisha fikra, badilisha maisha, umakini unahitajika.